Wazazi wao, kwa sababu pia kuwatunza ni baraka.
Na kama njia moja ya kuwakinga wananchi kaunti za Isiolo na Samburu dhidi ya kuathirika kutokana na operesheni ya usalama inayolenga kuwafurusha majangili, viongozi kutoka jamii hizo mbili wamekubaliana kuwasilisha majina ya wahalifu ambao wametambuliwa na wakazi wa maeneo hayo kwa maafisa wa polisi wanaoendeleza operesheni hiyo. Operesheni hiyo inaanza juma hili.
Hatutaki mtu ambaye hana hatia mara hii aweze kuumia, na yule ambaye amefanya aendelee kusherekea. Kwa hivyo sisi tuko imara kama viongozi, kama wazee, kama chief, kuambiana, na tayari tumeshapeana majina ya wale ambaye wametusumbua katika jamii ya Waturkana, katika jamii ya Wasamburu.
Tunajua Waturkana wote sio waizi, Wasamburu wote sio waizi, lakini tutachukua hatua pamoja na serikali kama viongozi kuhakikisha muizi atakosa raha na atakosa mahali pa kuishi.
Jukumu tumechukua na wazee leo na vijana wale tuko na hapa, jukumu letu lazima tuflash waizi nje ndani yetu. Sisi tunataka maendeleo na wizi sio maendeleo.
Tunataka amani na tutahakikisha ng'ombe ya Wameru itatolewa, waizi watashikwa.
Tumepigana miaka mingi sana na tumepoteza watu wa muhimu, tumepoteza walimu, tumepoteza jamii na hatuhitaji hiyo kitu tena endelee. That's why tumeleta jamii yetu iwe pamoja, na lakini hatujaleta jamii iweze kuangamiza jamii zingine.
Kama mzee wa mtaa anachukiwa na mwizi, sembuse chief ndio atapendwa. Kwanza sisi ndio mbaya zaidi, maanake serikali inatuambia sisi lazima chief anajua.
Sisi tunataka operation ambayo itaenda kwa wale ambayo wametajwa. Hakuna kupembelezana. Wale ambayo wametajwa, kama hamtasikia mambo ya hao viongozi na hao wazee, mtoe kile ambao mmetajwa naye, tutanoa mikono na serikali watakuja kwako.
Na madhara ya El Nino yametatiza huduma za afya ya uzazi na kuathiri zaidi ya wanawake 58,000 huku wasichana